Ndugu zangu Waislamu, baada ya kusema haya, naomba niitumie fursa hii kueleza kwa ufupi sana lengo la ziara yetu katika mkoa wa Tabora. Kwa wale ambao hawana taarifa, tuna kama siku 5 leo tuko katika mji wa Tabora, na msikiti huu wa Manyema nimefanya mihadhara kadhaa, mawaidha siku mbili tatu zilizopita, na tupo hapa mkoani Tabora kwa malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ni dawa, ujumbe ufikishwe, lakini tutakwenda kidigitali. Mihadhara yetu ya mara hii hatutaifanya uwanjani, tutaipeleka kwenye vyombo vya habari. Ndio maana tumenunua airtime, tumetoa milioni za pesa kununua airtime ili kuhakikisha tunafanya dawa kupitia redio, ili watu wajue material za Uislamu, wale ambao hawawezi kuja pale kwenye mkutano mtakaoandaa. Kwa sababu leo ukiandaa mkutano mtu mpaka afunge safari aje uwanjani, lakini ukiwa kwenye chombo cha habari pale pale nyumbani kwake ujumbe unamfikia. Sisi kwa kushirikiana na watu wenye nia njema ya kuupeleka mbele Uislamu tumeanzisha programu ya kufikisha ujumbe, na ndiyo maana leo unaona kamera mbele zimeongezeka. Kwa nini? Kwa sababu kuna vyombo vya habari kutoka Dar es Salaam tumeviita kuja hapa Tabora, si kwa nia nyingine ila kufikisha ujumbe huo kwa jamii, watu waone kupitia mfumo wa kisasa wa kidigitali. Lakini jambo la pili, tutakuwa na uzinduzi. Ukiachilia dawa, tutakuwa na uzinduzi. Uzinduzi wa product yetu mpya inayojulikana kwa jina la Feti Supreto. Naomba wewe baba unisikilize vizuri, na wewe mama pia unisikilize vizuri hapo ulipo. Kwa nini tumeamua kuileta bidhaa hii mikononi mwenu? Au kwa nini tumeamua kuileta bidhaa hii kwenu ndugu zetu wasikilizaji? Kwa sababu bidhaa ya Feti Supreto ndiyo kwa mara ya kwanza baada ya research ya miaka takribani 12 na kuanza kutolewa kwa miaka 7-6 iliyopita kwa nchi yetu ya Tanzania, ndiyo mara ya kwanza inafika Feti Supreto. Na product hii ni dawa, ni dawa ambayo ina faida kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ni dawa ya asili, na katika nchi ya Tanzania mkoa wa Tabora ndio mkoa wa pili kwa uzinduzi. Tulianza Mwanza miezi miwili iliyopita, na sasa tutakuwa Tabora kwa muda wa mwezi mmoja miwili ijayo, alafu tutakwenda mikoa mingine kama Mbeya, mikoa mingine kama Singida, Dodoma, Arusha na maeneo mengine biidhnillah, tuseme inshallah. Kwa wale ambao hawana taarifa, hawafahamu, mimi Dr. Sulle pamoja na kuwa ni muhadhiri wa dini na mwenyekiti ama amiri wa taasisi ya Islaha Islamic Dua Center, pia mimi ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Sulle Natural Medicine Company Tanzania Limited. Lakini pia mimi kama Sulle ni mkurugenzi wa mambo ya nje wa Baraza la Tiba Asili, la Baraza la Utafiti wa Magonjwa na Mimea Tiba lililopo katika bara la Afrika. Mimi ni mkurugenzi wa mambo ya nje kutokea Tanzania. Tanzania tunawakilishwa na chombo kinaitwa TRAMEPRO, taasisi ya kusimamia mambo ya mazingira na utafiti wa mimea tiba. Napoizungumza Tabora, tunapozungumzia misitu tunazungumzia kitu ambacho tuko nyumbani kwake. Tabora misitu ndiyo mahala pake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tarehe 7 na tarehe 8 mwezi huu tunatarajia kuwa na uzinduzi kwa mara ya kwanza wa product hii inayoitwa Feti Spreto. Feti Spreto ni jina la Kireno, Dawa hii asili yake inatokana na milima katika mlima Liko uliopo katika msitu wa mvua unaopatikana katika wilaya ya Zambezian katika mkoa wa Kaskazini katika nchi ya Mozambiki au Msumbiji. Mlima huu Liko, kama unaweza kuingia sasa hivi Google ukaandika Mount Liko, unaandika Mount, alafu andika Liko ya Lico. Ukiandika maneno hayo, neno Mount Liko litakuja. Utauona huo mlima unafanana na kikapu, unafanana na chungu. Katikati una bonde na kuna msitu wa miti, alafu nje yake umezungukwa na msitu mkubwa, miongoni mwa misitu mikubwa barani Afrika. Huu ni katika msitu wa tatu kwa ukubwa barani Afrika, baada ya ule uliopo DRC Congo na Central Africa Mashariki, amini Afrika ya Kati. Msitu huu una miti na maajabu makubwa ambayo imewafanya watafiti duniani wamelazimika kwenda kwa gharama kubwa kwenda kufanya research yaliyomo ndani ya msitu huo. Sifa ya kwanza ya msitu huu ambayo haifanani na msitu wowote duniani, ndio msitu pekee unanyeshewa mvua sizoni zote za mwaka, majira yote ya mwaka, from January to December, muda wote unanyeshewa na mvua, hauna kiangazi, hauna kifuku, muda wote kwake ni mvua. Ni msitu ulionawili na kustawi barabara. Lakini maajabu mengine yaliyofanyiwa katika uchunguzi na wenzetu wa Baraza la Utafiti wa Mimea Tiba na Maradhi katika baraza hili lililopo hapa Afrika, ambayo makao yake yapo katika nchi ya Misri, ni ile hali ukiingia katika msitu huu kukutana na vitu visivyo vya kawaida. Cha kwanza, ikitokea mvua inanyesha, yako kwenye Google haya ninayokuambia, ikitokea mvua imenyesha, upepo wa mvua ukawa unapiga na mvua inanyesha, yale majani yake hutengeneza sauti za milio, wadudu na kama vile nyoka na wanyama wakali huukimbia ule msitu ukabaki salama. Ndio msitu pekee haishi nyoka wa aina yoyote mwenye kuweza kuishi pale. Kwa nini? Kwa sababu ya maajabu yaliyopo katika ule msitu. Kwanza, sauti zinazotokana na mlio wa majani unapopulizwa kwa sauti, ule upepo, yale majani hutoa sauti wa wadudu wakakimbia. Lakini kingine cha ajabu zaidi, yale majani yake yana harufu ya ajabu, huyafanya wanyama wakakimbia na wadudu wachafu. Na ndiyo maana dawa hii inayotokana na miti hii tukaiita Fetie Supreto. Ikaitwa nini? Fetie Supreto. Kwa nini? Kwa sababu wakazi wa maeneo yale, wakazi wa wilaya ile, Fetie Supreto kwa Kiswahili maana yake ni uchawi mweusi. Wanaamini kwamba ile miti ni miti yenye uchawi mkubwa kwa sababu ina uwezo wa kukimbiza kitu chochote kibaya. Sijui inaeleweka vizuri? Kwa sababu hao ni mashirikina wengi wanaokaa kule. Unajua Mozambiki Waislamu wachache sana. Waislamu Mozambiki wako Cabo Delgado tu, province ya Cabo Delgado, na sasa hivi ndio kumeshakuwa hakukaliki tena. Sasa wenyewe wanaita Fetie Supreto kwa sababu ya maajabu yake. Lakini Fetie Supreto baada ya wenyeji kuona ni mti wa miti na maajabu mengi, sisi kama baraza tukaamua kwenda kuchukua matirio na kuanza kuyafanyia kazi. Sasa haya ndiyo matokeo ya majibu ya maabara na majibu yasiyokuwa ya maabara yaliyofanya kazi katika Fetie Supreto. Ndiyo maana nasema product hii wenyewe wanaita the king of medicine, ndiyo mfalme wa matibabu duniani. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ilipofanyiwa uchunguzi ndiyo dawa yenye uwezo mkubwa wa kutibu magonjwa ya mfumo wa kibaiolojia, magonjwa ya kibaiolojia. Dawa inaweza kutibu presha, dawa inaweza kutibu sukari, dawa inaweza kutibu bawasiri, hemorrhoid, dawa inaweza kutibu mifupa, dawa inaweza kutibu malaria, Dawa inaweza kutibu typhoid. Dawa inaweza kutibu homoni, mfumo wa homoni kwa mwanamke. Dawa inaweza kutibu headache, maumivu ya kichwa. Dawa inaweza kuboost immune kwa mtu kinga ziko chini. Dawa inaweza kutibu matatizo ya hepatitis, shida matatizo katika ini. Dawa inaweza kutibu matatizo ya figo, figo zinazoferi. Dawa inaweza kutibu bandama, watu wenye matatizo ya kuathirika kwa bandama. Lakini baada ya kueleza mapana kabisa katika magonjwa ya kibiolojia, wakasema ina uwezo mkubwa wa kutibu magonjwa ya kisheitani. Na hapa kuna shekhe mmoja kutoka Misri, yeye alikwenda kufanya research hii ifuatayo. Kuna bwana mmoja alipata, unajua wenzetu matajiri wana pesa, sio kama sisi akina pangu pakavu tia mchuzi. Lakini Mungu anaweza kukupa utajiri akakutia mtihani wa maradhi, au akamtia mtihani wa maradhi mwanao, ile pesa yako isiwe na kazi. Yuko bwana mmoja tajiri sana, yeye ni Misri. Mungu kamtihani, ana watoto wawili afu wote wameshikwa na mashaitani, majini wanapandisha kelele. Amekwenda kufanyiwa visomo na wasomi wa ruqya. Jini anaaga anatoka, baada ya wiki 2 karudi. Jini anaaga anatoka, baada ya miezi 6 karudi. Wamewapa dawa na dawa, jini anatoka baada ya siku 2-3 karudi. Jini anatoka baada ya siku miezi 2-3 karudi. Akakata tamaa, akafikia mahala akaweka nadhiri kwamba mtu yoyote atakayemtibu mwanangu akapona, nitampa dawa, nitampa pesa yoyote anayoitaka. Unajua tajiri akikaa na wenzake wakizungumza mambo, na hasa swala la pesa, lile jambo linasambaa haraka, kila mtu anajua nani nikimpata jambo litakuwa mzigo utaingia. Ikaenda akapatikana shekhe mmoja katika mashehe au katika wataalamu watafiti wa mimea tiba waliopo katika baraza hili. Yeye akapata taarifa kwamba kuna mtu ana shida, akaenda akakutana naye yule tajiri, akazungumza naye, akamwambia mimi nataka tufanye tiba, lakini naomba uniruhusu unipe na watu wa familia yako, maharimu hawa familia, nisafiri nao kwenda uko katika maeneo nalotaka kwenda kufanya nao matibabu, alafu nataka nione nini kitasaidia. Kitu gani kilimpa nafasi huyu bwana kuamua kusema hivi? Kwa sababu zilipochukuliwa zile material za ule mti, kwa maana mzizi wake, gome lake, mbegu yake, kwa sababu mti wenyewe uko kama mlonge, kila kitu ni tiba, maua yake ni dawa. Watafiti wanasema lile ua lake lina harufu kama mentho, ukiwa na mafua makali ukinusa tu mafua yanakatika hapo hapo kwa idhini ya Mungu. Ukiinywa kwenye maji una shida ya miwasho kwenye koo inaondoka. Hivyo ndivyo mti ulivyo na maajabu. Sasa nini alichokifanya? Walichukua baadhi ya dawa ya unga wakaitumia kwa kuwapa wagonjwa wenye mashaitani wachache, improvement yao ikawa kubwa. Huyu bwana akaona hapana, nisifanyie Misri, niende kule kule ili nilifanye jambo liwe na gharama. Akaongea na tajiri, tajiri akakubali, watu wana pesa zao bwana. Ikakodiwa ndege kutoka Misri mpaka katika nchi ya Mozambiki. Ikashuka ndege Mozambiki na Mpula. Kuna shekhe mmoja yuko kule, mtu wetu wa karibu sana, ndo mwenyeji wetu, ni mwenyekiti wa baraza la tiba asili kule, maarufu anamuita Shekhe Zubeki, yuko kule, mtu mmoja maarufu sana. Wakashuka, wakapokelewa, wakamchukua, wakaenda naye mpaka pale nyumbani kwake, wakalala. Asubuhi wakachukua gari ya kukodi, wakaenda mpaka huko msituni. Walipokuwa njiani wanakwenda msituni, walipokaribia tu katika ule msitu kama kilomita 1, wale mabinti bila ya kusomewa, bila ya kufanyiwa chochote, wakaanza kupiga makelele, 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 tunaungua tunakufa, tunaungua tunakufa, mpaka wanaingia gari na paki, wanawachukua wale, wanawabeba titi titi titi. Yule bwana nia yake akafanye dua tu pale kwenye ile miti, akafanye dua tu, anakwenda nao, anafika pale, wale mabwana wanajipiga wale watoto kwenye gari, mpaka ikafikia mahala wakapoteza mlemle katika gari, karibu masaa 2 kimya kabisa. Baada ya masaa 2 wale watoto wakaamka wenyewe. Yule bwana anaendelea kusoma tu, wale mabwana, wale watoto wakaamka. Walipoamka wale watoto, yule bwana akaenda pale baada ya dua, akachuma majani, akachuma mzizi, wakaandaa, wakasaga, wakatengeneza juice, wakapewa wale ya mbichi ya majani wakanywa. Walipokunywa hizi dawa, Yale mashaitani hayakuinuka, yani ile hali ya kupandisha ikagoma, ikakatika. Wakasema inawezekana kwa sababu kawaida yao ni kukimbia na kurudi, watafanyaje? Watakwenda watarudi. Wakamaliza program, wakachukua na baadhi ya madawa, wakamaliza dua pale, wakaondoka, wakarudi Nampula, wakafika Nampula, wakaingia tena kwenye ndege baada ya siku mbili tatu, wakarudi Misri. Wakakaa mwaka mmoja na miezi minane, mwaka mmoja na miezi minane. Hata isomwe rukia ya namna gani, hata uchomwe mudi wa namna gani, hata wafanyiwe kitu cha namna gani, ikawa hakuna hata ile maumivu ya kichwa anayoyapata mgonjwa. Wale watoto wakawa wako vizuri kuliko wakati wowote. Baada ya tukio hili kutokea, huyu bwana ndo akashauri hii dawa isifanyiwe research katika matibabu ya kibiolojia, tujaribu kuangalia na katika magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia, tuangalie kwenye sihiri, tuangalie kwenye majini, dawa hii itafanyaje kazi. Wamisri ni watu wa dua sana, na nyinyi mnajua. Ikachukuliwa dawa sasa, wakaanza kupewa watu wenye sihiri. Ajabu ya kwanza, yale majani yake akisagiwa mtu, akikorogewa nusu kijiko cha chai, akikorogewa akinywa, basi maajabu yanayotokea, ile mwili wa mtu unakwenda kufanya research katika tumbo, unanyafua nyafua kila uchafu, alafu huyu mtu anaanza kuhisi kutaka kama kuharisha, au anaweza kahisi kama kutapika, au anaweza kuhisi kama kukojoa. Jambo hili linaweza kumpelekea mara tatu, mara nne mpaka mara tano, uchafu unatoka katika mwili, uchafu unatoka katika mwili. Walipofanya research baada ya kupewa wagonjwa kadhaa dawa hii, maajabu yaliyokuja kutokea ni kwamba hata mtu akiwa amelishwa kitu, basi ile haja yake kubwa inaweza kutoka, ima ina vitu visivyoeleweka, ama haja yake ndogo inaweza kutoka na mabonge mabonge kama usaha madamu, lakini akikauka hapo kila kitu kimekaa sawa. Utafiti sasa, na sisi tulipopata kujua mwaka 2014, tulipopata kujua jambo hili 2014, ndio sasa wenzetu wa bara la Afrika tukafanya uchunguzi na sisi kuamua kupeleka product katika maeneo mbalimbali. 2012 nilipokuwa South Africa na 2014 nilipokuwa Mozambiki, mimi mwenyewe product hii ilikuwa ya kwanza kwenda kufanyia kazi na research kwa wagonjwa, na walila alhamdulillah ilileta majibu makubwa sana, kwa sababu kwanza unatakiwa ujue katika nchi za Afrika kwa uchawi wa Mozambikano wanaongoza. Mi hata siamini Mkongomani wala Mnigeria, wote hao ni pangu pakavu tu kwa huyo Mozambikano. Nimekutana na maajabu humo sijawahi kuyaona.